Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Utopolo, mambo vipi ndugu yangu?
Safi kabisa, kwema.
Naona kidogo unapasha pasha koo.
Bwana, tumekuja kulambalamba hizi ice cream kama namna hii.
Azam.
Unajua siku zote anakuambia leo mechi tumekutana baina ya mfanyabiashara wa juisi na mnunuzi wa juisi. Sasa wanunuzi wa juisi ni sisi, alafu mfanyabiashara wa juisi ni Azam. Sasa leo tumekuja kulangua hizi lambalamba. Ni jinsi gani kwamba lambalamba mwenyewe atamke tuchukue jumla ama tuchukue rejareja?
Utanunuaje?
Watamka wao wenyewe, sisi wanunuzi, wao yeye mfanyabiashara. Sasa atamke chukue moja moja au tuchukue jumla jumla. Yaani ina maana tuchukue moja moja, ina maana tutakesha. Ila tukichukua jumla jumla, mpaka saa 5 biashara imeshaisha. Tunarudi zetu nyumbani na pointi zetu kama zote.
Sawa, leo unakutana na simu wako ambao mara zote MZEE wa UTOPOLO unapocheza na Azam FC na kuonaga una vibe kubwa kichizi. Umejiandaje leo?
Leo kwanza tunataka tuendelee pale tulipokuwa tumeishia. Na hii tukivuta kwenye michezo mitatu ya mwisho, Yanga dhidi ya watoto nani wafunga madishi hawajafurukuta kwetu sisi. Ukianza kwenye mchezo ambao tumecheza mkoani Mbeya, mkoani Tanga kwenye Azam Federation, alafu tukaja kwenye robo fainali ya Ngao ya Jamii, tulipokuja hapa kwenye mechi ya ligi kuu nikiwa mimi mwenyeji nikamwamba. Kwa hiyo kwenye mechi tatu zote nimemdunda. Sasa tunakuja kwenye mechi tarehe 17, mechi ya mwisho ya kwenda kuhitimisha msimu 2023-24. Yaani ndio mechi ya mwisho mimi na yeye tutakutana tena msimu ujao. Na ni mechi ambayo unaona ni jinsi gani kwamba ukiangalia hata Azam wenyewe mechi hii wanaiogopa kweli kweli. Ukitaka kujua wanaiogopa, Azam uwanja wake ni wapi au nyumbani kwake ni wapi?
Chamanzi.
Chamanzi. Sasa kilichomfanya ahame Chamanzi mpaka aje Benjamin Mkapa ni kitu gani? Ina maana kashapata mchenyeto kwamba kipigo unachokwenda kukutana nacho ni kitakatifu. Sasa kula kichungulia vizuri vizuri, wenzake washakula hamsa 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 nyingi tu kule. Unaona bana? Kwa tukija hapa wako nane. Sasa tukija hapa kwenye mechi ya mwisho ambayo mtu nimemlamba chuma 4 kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya Yanga dhidi ya Belouizdad. Sasa yeye mwenyewe ameshindwa kuvuta picha kwamba kule nakimbia chuma 5 ila huku nakuja makaburini. Sasa huku kwa madam kajileta atamke yeye mwenyewe tumfukia kaburi la futi ngapi? Belouizdad nilimfukia na kaburi la futi 4. Sasa huyu sasa anakuja muda mwafaka ubavuni mwa Belouizdad. Kwa aseme mwenyewe nimfukie na kaburi la futi ngapi? Futi 5 ama futi 6. Na mechi hii Azamu lambalamba kwa wafunga madishi.
uwezekano wa futi 5 upo kweli?
Hao leo nakuja kudunda, maana hapa leo nakuja kucheza na timu kama tatu. Yaani ninavyomaanisha timu tatu kwamba muuza lambalamba ndo mwenyeji wa mchezo huu, watoto wa Mudi najua watu wakosekana hapa. Alafu lambalamba mwenyewe walikwenda kuwapokea Mamelodi. Yule Zaka Zakaza alikwenda kuwapokea uwanja wa ndege akawapeleka
Sauzi washafika kumbe.
Taarifa hizo. Kwa hiyo ni jinsi gani tunakuja kumkunguta, kumshikisha adabu kwamba acha kupokea wageni. Mgeni anapokuja mwache aende mwenyewe hotelini, atajua mwenyewe. Sasa tukamuingiza chaka kwenye mchezo ule wa juzi ule, tukapiga kidude kimoja dhidi ya Geita, tukapiga kidude moja. Sasa mpira ule unaitwa Zubair Shebwe, ila leo kanyaga twende. Sasa najua mchezo huu leo, najua kuna mitimu kama mitatu. Yaani Azam wauza lambalamba wenyewe kwa wafunga madishi, mtoto wa Mudi akosekani, Mamelodi akosekani. Kwa hiyo siku ya leo nakuja kupiga kwa mkupuo ndege, yaani unaambia jiwe moja kwa yani nabutua wote watatu.
Wanasema mchezo huu ndio utakuwa mchezo sahihi wa kipimo cha Young Africa kwenda kumvaa Mamelodi Sundowns kutokana ushindani wa Azam FC na Young Africa unakuaga tata sana.
Kwanza niwaambie Mamelodi, watu ambao tunaona hata kwenye mitandao ukipita wanampa ujiko. Jamani, ile michuano hata kama ningeingia mimi, hata ile michuano mimi ningebeba ubingwa jamani. Jamani, mtu anaanza Ile mtu anapiga mechi ngapi?
ile African Football League.
Mechi mbili. Ya tatu yuko finali, anarudi na kombe. Hebu angalia ile michuano. Hata mtoto wa Mudi mwenyewe unaona anavyomung'unyika, unaona anavyomung'unyika. Unaona kwa ni jinsi gani huyo au hujaona? Hujawaona? Hata South Africa kule aliwanga saa 9 mchana, hata juzi hapo naona wamewanga mchana kweupe, au mimi muongo jamani? Mpaka CAF kule ameposti anasema Tanzania yaingia timu moja na mchawi moja. Mimi muongo jamani? Kwa kuelekea mchezo huu, Azam eke mfunga madishi hata kipata cha mtemakuni kutoka kwangu. Nimekwambia pointi 3 baby, achukue pointi 3 kutoka kwa nani? Allah.
Wewe bado uamini kiwango cha Faisal kwamba kitakusumbua katika mechi ya leo?
Kwanza mtu mwenyewe ushasema anaitwa Feitoto, yani ni mtoto. Sasa siku ya leo mpira tunaanza saa 2. Ukiwaangalia Mamelodi vizuri vizuri na jinsi watu wanavyowapambo, yani yule mimi namchukulia kama Toto Afrika tu. Siku zote tunaambiwa nyoka hana sumu, ogako ndo nuku bwana. Tukija kwenye mchezo zaidi ya Belouizdad walikuwa wanatubeza hivyo hivyo, na kilichokuwa kinatutisha watu wengi walikuwa kinawatisha. Baada ya tulipigwa ngapi tatu kule, lakini tulivyokuja tulivyojipanga bwana, nilimgonga ngapi hapo tena nikasababisha mpaka kiama kocha usiku ule wakamtimua. Sasa unashangaa watu wanampambu, ukienda hata kwa wachambuzi wa mchongo nao wanawapambu wale Mamelodi. Mamelodi yule ni mwepesi sana yule shehe. Hivyo ni sana. Kama Tena kama Toto Afrika ya Mwanza, Nimekwambia tarehe 17.
Mamelodi. Leo.
Mechi ya mwisho, si leo tarehe 17. Tunaingia mafichoni. Tukija kuchomoka tarehe 29, tarehe 30, Mamelodi huyo hapa. Heba nitakachokuja kumfanya hapa. Tena mchezo huu unakwenda kumaliza hapa hapa Dar es Salaam. Sitaki nikienda kule kwake, mimi nakwenda kurelax tu. Nimesema hivi Mamelodi wale ni wepesi sana wale.
Yale majamaa kuna video zinasambaa wanafanya mazoezi huko wamefumba macho.
Ewa, yani ile kwamba wanafumba macho kwamba jamani tunakokwenda huko ni kiama jamani. Ficheni uso. Nimekwambia kwa pira naopiga mipira uyangasule. Nimekwambia Mamelodi huyu hanitishi hanibabaishi. Tarehe 29 jamani itakuja kujulikana Tarehe 30, maana pale tarehe ziko mbili.
30.
Mtoto wa Mudi anaanza tarehe 29, mimi nakwenda tarehe 30. Sasa kwenye tarehe 29 mimi naona kuna jitu nakwenda kulitia aibu taifa hili. Alafu tarehe 30 mimi nakwenda kuiheshimisha nchi hii. Jamani, mimi nitakuwa bingwa kama bingwa wa ligi kuu, na bingwa wa ligi kuu akitolewa unaitia fedha nchi yako. Sasa ili kuendelea kwamba tuendelee kupeperusha bendera ya taifa, lazima Mamelodi afe. Nimekwambia Mamelodi huyu msiendelee kumpambu, ni mwepesi kama karatasi, haji kutoka tarehe 30 hapa. Tumejiandaa, tupo kamili gado na kwenda kumpelekea pira Winome huyo mfunga madishi. Na kwenda na pira leo inaitwa kanyaga twende. Yaani leo watoto angalau wanachukua video, hawachukui video, lakini siku ya leo tunakwenda kupiga na kwambia, nasema huyo Feitoto ambaye anampaisha.
Wanasema ukiachana na dabi ya Dar es Salaam leo kuna dabi ya Faisal na dabi ya Aziz.
Kinyago tulichochonga sisi wenyewe, yani kitutishe. Ngoja niitupe kwanza hii lambalamba.
Uitaki tena?
Nimeshaitupa lambalamba. Jamani, kinyago tulichochonga sisi wenyewe kije kitutishe jamani. Jamani, Feitoto tumemsafirisha sisi wenyewe kutoka kule Zanzibar kule. Kapanda maboti, tumekuja kumkuiza sisi wenyewe. Kwa sasa Feitoto huyu jamani, akinifunga mimi Feitoto, baada yani hata goli la offside Feitoto akinifunga leo, baada ya mpira kuisha, naombeni Feitoto aje achukue 300,000 kutoka kwangu. Feitoto huyu jamani, kinyago tulichochonga sisi wenyewe kitutishe. Unaona magoli aliyokuwa funga mpaka sasa hivi kashafikiwa na Aziz Ki. Blockbuster one misery tushamfikia tayari. Sasa nimekwambia hivi, Feitoto anafunga magoli ambayo hana hata. Kama anataka kiatu, mwisho wa msimu nitamwandalia kiatu. Kama nitamnunulia buti.
Sio kiatu kile cha mfungaji bora.
Ewa, mimi nitamwandalia mimi mwenyewe, kama nitamnunulia skuna liwe buti lile jeje, atajua yeye mwenyewe. Nimekwambia hivi Feitoto leo akinifunga leo, hata goli la offside, baada ya mpira kuisha, mwambieni aje achukue 300,000 kule. Kule. Feitoto nimekwambia Nimekwambia hivi kiatu abebe kiatu kutoka wapi bwana wewe?
Ila kiatu chake unacho wewe.
Kwanza mtoto wa Mudi ligi kuu haipati. Nimekwambia baada ya msimu huu kuisha, watoto wa Mudi kama anaendelea kugombea, baada labda aenda kagombea umisi ndio anaweza kushinda. Lakini sio ligi kuu hii, kombe nakwenda kubeba mimi. Mpaka sasa hivi tunahitaji michezo yetu mitano, minane. Tunahitaji michezo 8 tuweze kutangaza ubingwa. Mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kashafeli. Na juzi kule nimewasikia watoto wa Mudi wakati wametoka kucheza na nani Mashujaa. Wanasema eti duniani kote tafuta klabu ambayo ishawahi kuingia robo finali kwa magoli 9.8. Mbona nyinyi mmeshindwa kuwauliza kitu? Ungewauliza duniani kote tafuta timu ambayo ishawahi kuingia robo finali kwa njia ya ukinyemba, hakuna. Mbona swali jepesi tu, watoto wa Mudi wameingia kwa njia ya ukinyemba.